Karibuni watazamaji wa Spruce TV Online. Tuko mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Rombo. Leo tuko eneo la Kasirwa. Leo tuko na wazee, tunaita kijiwe cha wazee. Leo kuna kipindi kipi ambacho nataka tukifanye, tufahamu vitu vingi ambavyo jamii inavizunguka. Leo niko na wazee hapo wanapata vinywaji tukiota moto. Hichi ni kipindi cha baridi kwa huu mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Rombo. Kuna baridi kali sana. So mazingira kama ya jioni tunakaa tukiota moto na tukizungumza, tukijadiliana maneno mawili matatu. Leo tunataka tufahamu namna ya familia. Kuna vitu vingi watu hatuvijui. Mimi namfahamu baba yangu anaitwa Salum, lakini babu yangu anaitwa Ngugwini, lakini huyo babu yangu mwingine simfahamu jina lake. Leo nataka tujadili, tuzungumze, je, hicho kizazi kipo ama kilienda wapi? Karibuni wazee. Hapa niko na mzee Amon. Nataka tuzungumze. Hebu niamzie mzee Amon, baba yako yeye anaitwa nani?
Babangu anaitwa ni Shedraki.
Ehe.
Babu yake anaitwa Saringo.
Ehe. Hebu ishikie hivi ndio usikike vizuri. Ehe, babu yako anaitwa?
Saringo.
Eh.
Huyo babu mzaa Saringo anaitwa Meshaki.
Eh. Ehe, acha nikushikie mimi sasa. Ehe.
Lakini kizazi kingine mi sijui.
Ukijui.
Nataka kuuliza kwa sababu tumezaliwa hapa hapa.
Mhm.
Sikuelewa kwamba walikuwa wanaishi katika mazingira gani au sikuelewa katika himaya gani, ikawa kwamba na wale waliozaliwa sasa na huyo babu alio mzaa huyo Saringo, sikuelewa waliishia katika mazingira ya kimsituni msituni au labda walioana oana au labda kwa sababu hata hatukujui kwamba walikuwa wanaishi kwenye nyumba za aina gani, lakini katika babu huyo wa nyuma walikuwa wanaishi nyumba za nyasi, ndio maendeleo yao.
Mhm. Mm. Mm. Ehe. Mm. Mm. Mm.
Vyakula ni vya kuchemsha, hakuna mafuta.
Mm.
Basi tukaparangatana hivyo hivyo, kwa historia niliyopata ya hao watu.
Sasa bado wazee tunataka tujiulize kitu fulani kwamba we babako anaitwa nani?
Mimi baba anaitwa John.
John.
Yeah.
Na babako babake naye anaitwa nani?
Baba yangu babake anaitwa Ndekariamba.
Haya, huyo Ndekariamba babake naye anaitwa nani?
Yeah. Anaitwa Manini.
Manini.
Yeah.
Ulishawahi kumuona
Huyo nani John nimemjua.
Manini? Ehe. Ehe.
Ndekariamba alikuwa ni babu nilimjua, lakini Manini sikuweza kumjua kwa sababu umri wangu na kisa mpaka niliko mimi sikuweza kujua, sikuweza kupata information hiyo mzee.
Mhm. Mm. Mm. Sasa unafikiria kwamba huyo Manini kizazi chake kilienda wapi?
Na nimejaribu kufuatilia kujua kama kizazi cha huyo mzee venye ilikuwa, lakini sijapata majibu sahihi stahiki ya huyo mzee vilikuwa, lakini kufuatilia nikaambiwa bana, wewe jua watu watatu wewe unajua wewe.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi nilijua watu watatu tu.
Mzee Amoni, ufikiri kwamba watu tunaoana kwa sababu kama wewe ufahamu kile kizazi cha ngapi?
Cha nne.
Cha nne. Kama ufahamu kizazi cha nne na wewe umezaliwa hapa hapa Kilimanjaro na makazi yenu ni haya haya, unafikiri hicho kizazi kilienda wapi?
Hicho kizazi ninaona kwamba kilikwepo kwa sababu huko kulikuwa ni pori, na walivyokuwa wanaishi ni pori, kulikuwa na matembo, kulikuwa na mafisi.
Ehe.
Sasa katika ile sasa hali ya sisi sasa kizazi siki cha nne sisi tukawa sasa tumeshakuwa na maendeleo kidogo.
Eh. Mm.
Sasa kwa wale sasa, kwa sababu walikuwa wanaishi katika mazingira ambayo ni ya kiporini porini, walikuwa wanakula nani vitu vya kutegatega
Ndio.
Kama
vinyama vya porini, akilima labda kama kibustani chake kimihogo miwili mitatu, kindizi kimoja, viazi vitatu vinamtosha na familia, kwa sababu familia yake sie na wake zake.
Mm. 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 Eh. Eh.
Kwa sababu hao ninachoshangaa mimi walibahatika kuwa na wake wawili, nikashangaa waliwapata wapi?
Eh. Mhm.
Hicho kizazi cha tatu hicho.
Eh.
Wao walibahatika kuwa wanawake wawili wawili.
Mm.
Lakini sasa swali, ukiangalia katika program, huyo wa kizazi kile cha nne ambacho simjui mimi, ambaye ndio huyo anayeitwa huyo Meshaki, sasa sikuelewa kwamba yeye alikuwa na wake wangapi au alikuwa na mke wangapi au alikuwa na watoto wangapi au alikuwa anaishi katika mazingira kwenye pango au alikuwa anaishi kwenye mahandaki, hapo sikuelewa.
Mm. Eh. Mm. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Eh.
Lakini Yeye alikuwepo, kuniambia kwamba alianzia wapi mpaka akamzaa babu huyo na babu huyo na babu huyo. Hapo sasa ndio tujue sasa na kuelewa
Haya, nikuulize swali moja na wewe. Huyo ya kizazi cha nne kwa kweli umesema alikuwa anaitwa nani?
hiyo kizazi cha
Nne. Baba yako wewe.
ndio.
Baba yake unamfahamu?
Ndio huyu nilikwambia ndio anaitwa Saringo.
Haya, Saringo baba yake wewe unamfahamu?
Ndio huyo kizazi cha tatu anaitwa nani? Anaitwa ni Meshaki.
Haya, tunataka nifahamu wewe. Meshaki babake anaitwa nani wewe?
Sijui. Ndio maana nikataka kuuliza kwamba ndio maana nikakueleza kwamba mimi sijui. Na sijui kwamba alikuwa anaishi kwenye pango au kwenye handaki. Na alikuwa anakula nini na kizazi na watoto wake sijui.
Yeah. Eh?
Kwamba walikuwa wanaishi katika nyumba ya namna gani sijui.
Hebu wazee tujadiliane. Mnafikiri hicho kizazi kimeenda wapi? Kwa sababu hicho kizazi unachosemea wewe mzee cha Saringo si kimezelewa hapo hapo Rombo? Je, kilikuwa enzi za ukoloni ama kilikuwa sio enzi za ukoloni?
Ndio.
Eti baba, hicho kizazi kilikuwa enzi za ukoloni?
Sikilizeni vijana niwaambie.
Eh.
Mimi hapa nina umri kuliko ninyi.
Eh.
Baba yetu hakuzaliwa hapa Rombo.
Eh.
Yeye kaja kutoka Marangu.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Sasa kutoka Marangu kuja huko ni kwa miguu.
Eh.
Amefikaje hapa hakutueleza historia wala alipita njia ipi.
Mm. Ndio.
Akaja na mke wake.
Oh.
Huyo ni baba.
Eh, huyo ni babako.
Huyo ni baba.
Mhm.
Akaja na mke wake.
Eh.
Wamekaa, wamelima, wamejenga nyumba zao za nyasi.
Ndio.
Halafu hizo nyumba sijui kama mlizikuta wote nyinyi hamjazikuta. Zinajengwa kama hema hivi na kamlango kamoja.
Mm. Eh.
Haina dirisha, na ndani wanaweka nguzo nyingi.
Eh. Eh.
Nafunga ng'ombe yake ndani isije kaibiwa.
Mm.
Maana ukiweka nje yeye hana bunduki, hana silaha.
Mm.
Akakaa hapo. Tulipozaliwa sasa tukamuuliza baba.
Oh.
Je, baba we baba yako yuko wapi?
Oh.
Akaniambia ndio, baba nilikuwa naye. Baba akafa nikiwa mdogo. Nikamwambia baba kama alikufa kwa mdogo, kikisia alikuwa na umri wa miaka mingapi? Akaniambia kwa sababu hakuna kuandika kitu, nilimuona kama akiwa mzee.
Mm.
Na mzee hapa jirani kwetu alikuwa anaitwa Mzee Mashua, ambaye tulimkuta sisi.
Eh. Mm.
Alikuwa mzee sana.
Mm.
Kwa kukisia alikuwa kitu kama miaka 90 au 100.
Eh.
Sababu kwake si mbali, ni hapo tu.
Eh.
Kutoka kijiwe hiki hicho kijiwe cha pili hapo ni kwa huyo Mzee Mashua.
Ndio. Eh.
Sasa alikuwa akitoka hapo anateremkia njia hii anaenda kwa kijana wake mwingine upande wa chini anaitwa Mzee Kilian.
Mm. Eh.
Sasa akitoka hapo asubuhi anafika kule jioni. Nikagundua huyo babu alikuwa mzee. Kabisa mzee, na wewe mbona uko hapa peke yako? Huna ndugu kweli? Sema ndugu naye. Ako wapi? Mama alihama baada ya mzee kufa. Mama aliondoka na mtoto yule mmoja kaenda Masaini kuolewa, kaenda kuolewa Masaini.
Mm.
Ehe. Baada ya hapo mimi nikabaki mwenyewe yatima kule, sina tena baba, sina mama.
Eh.
Kwa hiyo hata nikawa nimelelewa na ndugu wa ukoo kule Marangu kwao. Anaitwaje sasa huyo ndugu wa baba mwingine kule Marangu?
Eh.
Anaitwa Mose. Okay, kwa hiyo ukakuwa na Mose. Na baada ya mimi kukua nikaona kule siwe na lile shamba la kule wakaninyanyasa nyanyasa, nikatorokea wapi? Rombo. Kwa hiyo yule babu Saringo sisi hatukumfahamu, wala huyo Mose ndimuona.
Mm.
Baada ya siku kuwa baba akatupeleka tukamwona Mose, lakini alikuwa mzee sana, hata ukimuuliza maswali hawezi kujibu vizuri. Sasa jinsi gani sasa walivyoishi pale Marangu wao, yule mzee Mose alishindwa kutuelewa. Baba naye kwa kuwa ameishi kwenye mazingira ya shida, kutoka pale Marangu kwanza akaenda Moshi, kutoka Moshi akaenda Arusha, Akajifunza kazi huko kwa Wahindi.
Oh.
Bahati yake akawa fundi. Akawa fundi mzuri kweli kweli. Hata sasa nyumba zake zipo hapa alizojenga, ziko nzima. Kwa hiyo nikajifunza sasa kwa yale niliyoyakuta hapa
Ehe.
kwamba huku Rombo sasa wanaishije, wakawa wanaishi kwenye tamaduni moja. Wazee hakuna tena vilabu kama sasa, hakuna maduka mengi. Duka moja ni Kibaoni na Tarakea moja na Useri. Hakuna maduka wala vilabu hakuna. Sasa wanajitengenezea pombe yao kwa zamu. Leo huyu, kesho mzee fulani, wiki ile ingine hivyo hivyo mpaka wanarudia, wanaita kiarano.
Eh.
Sasa nikawa nauliza sasa, wazee wanapokuja, sisi ni watoto, haturuhusu kukaa huko kwenye pombe.
Eh.
Kazi ya watoto ni kuchunga ndama, na wale wakubwa wanachunga ng'ombe kubwa.
Ehe.
Sasa kwa bahati ya baba alifanikiwa kwenda shule, kwa hiyo anajua kusoma na kuandika. Ikawa sisi tumepelekwa shule na baba, kwanza wakubwa mpaka sisi watu wadogo, na wadogo zetu walisoma. Sasa tukawa tunajifunza historia ni kwa jinsi gani Wachaga wanavyo utamaduni wao hasa. Wana mambo mawili au matatu. Mtoto akizaliwa anafanyiwa sikukuu ya kuzaliwa,
Mhm.
akikua kuwa anafanyiwa jando, baada ya hapo anafanyiwa harusi, kuoa. Na sio mtoto aende tu eti nakutana na mtoto wa Cosma hapa amchukue. Baba ndiye anaenda kule, anamwambia utaoa nyumba fulani, kuna binti pale utamchukua, utakuwa naye hapa. Sasa wewe hujui mahari ni kiasi gani,
Mhm.
na mahari nilivyoiangalia na kupata habari ni mifugo walionazo.
Haya, mzee ameelezea kiundani kwamba mzee wake yeye alikuja na miguu kutoka sehemu moja mpaka kufika sehemu nyingine huko Rombo, na amesema kwamba mke wake na huyo mzee yeye alitorokea kwenda Umasaini.
Huku Rombo.
Tunafahamu Umasaini iko nchi ya Kenya, kwamba alienda akaolewa huko. Wakenya wanaoa Tanzania, Watanzania wanaoa ke?
Kenya.
Sasa je, hamfikirini kwamba tunaoana ndugu kwa ndugu? Hicho kitu mjafikia kwamba kama mama walikimbia huko.
Hicho tunaamini.
Eh?
Naamini kwamba sisi tunaweza kuoana ndugu kwa ndugu kwa sababu gani? Hata mimi kizazi changu chote ninachopoka sasa hivi naamini kwamba kwa sababu hata mimi pia hicho kizazi ambacho nakijua mimi hicho sio salama kwa upande wangu, kwa sababu mimi kwa watu kwa hiyo kizazi kwa hiyo sana nakijua mimi na watu ambao wamezaliwa kwenye kizazi chetu pia kuna wengine hatujakutana nao na kujuana.
Eh. Ehe.
Kuna wengine ambao mimi mpaka leo hii naweza nikakutana nao, tukakutana, tukaongea, tukamalizana, yaani mambo yetu ya kifamilia. Yaani nikisema kujuana na watu nisema kwenye mambo ya relation.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo kuna familia ambayo mimi nimezaliwa nayo mimi kwenye kizazi changu mimi pia. Kuna watu nimezaliwa kwenye hiyo familia ambayo hiyo kizazi changu mimi nimezaliwa mimi. Wengine hatujajua mpaka leo. Kwamba mimi naweza nikaja kuoa mtu ambaye nini tu kwenye familia ya kizazi changu, lakini siye kujua kwamba ni kizazi changu. Ni kwa sababu gani? Ni wazazi ambao hatujafundishwa, hatujapata elimu kwamba bwana kizazi chako kiko hapa mpaka sehemu ambayo yani kizazi changu ambayo yani kizazi ambacho nakijua mimi.
Eh. Eh. Eh.
Wazazi hatujapata elimu kwa kizazi changu mimi basi.
Mm. Mm.
Bado sijapata elimu mpaka sasa hizi.
Eh.
Kwamba naweza nikaoa mimi mtu lakini ni mtu wa kizazi chetu. Kizazi changu ambayo ninakijua mimi. Lakini kwa sababu wazazi
Eh?
Ni sehemu ya kizazi chako.
ambao sisi wazazi hawajapata elimu. Na sio kwamba wazazi ninasema kwa wazazi hawajapata elimu kwa sababu gani?
Mm.
Ni kutokana na elimu ya wazazi, wazazi hawajapata elimu.
Wazee wamezungumza na Sikia mambo mengi akizungumza. Mzee amezungumzia historia ya babake na babake alivyokuja, kwamba alitembea na miguu mpaka akaja, lakini mama anasema yeye alikimbia akaenda nchi jirani ya Kenya, ambaye alienda kuolewa Masaini. Na tukaulizana, je, sitakuwa kwamba tunaoana ndugu kwa ndugu? Lakini jamaa amezungumza hapa na ameelezea kiundani na tumemuelewa. Lakini kuna jambo jingine nataka tuzungumze zaidi, kwamba tunataka tufahamu pia kwa huyu jamaa hapa. Je, na yeye anafahamu vipi kuhusu babake na babake na babake na babake? Je, hicho kizazi cha nne yeye anakijua? Kuna uwezekano labda yeye anajua kiundani, sisi hatufahamu. Acha naye tufahamu. Mkubwa, wewe unafahamu vizazi vingapi?
Kwa majina naitwa Thomas Gervas.
Ndio.
Babangu babake anaitwa Thomas. Babu anaitwa John. Babu anaitwa Metiko. Babu mkubwa anaitwa nani? Anaitwa Kiunga.
Kiunga. Sasa na huyo Kiunga babake wewe unamfahamu?
Asimfahamu.
Kwa nini haumfahamu babake? Je, hujawahi kuambiwa, kuhadisiwa kwamba babake anaitwa fulani hivi, ama hujawahi kusikia hiyo familia imeenda wapi?
Hata Metiko sasa simjui.
Hata umetuko umjui
Simjui. Mtu anamjua ni huyo Tom babu huyo Thomas.
Na huyo Metiko ana ndugu.
peke yake.
Eh.
Huyo Metiko ana ndugu.
Na huyo umetuka hana ndugu yoyote yule.
Mfahamu.
Eh?
Hapo ndo sijajua.
Acha tuulize hapo.
Ina maana
Lakini sasa niulize na mimi sasa nitakie mada. Na kama yeye kisi chake anamfahamu, anasema anamfahamu?
Anamfahamu, umesema unamfahamu?
Babu nani Thomas?
Anamfahamu Thomas.
Anamfahamu Thomas na babake. Na kama Thomas. Thomas ana watoto?
Thomas.
Na mpe
Au watoto wa Thomas uwafahamu?
Unafahamu?
Watoto Thomas ndio babangu sasa.
Ndio babako.
Eh.
wengine.
Ah, Thomas ni babu yake.
Yaani babu ndio anaitwa John sasa.
Na huyo babu mwingine anaitwa Thomas.
Sasa babake
Anaitwa Metiko.
Metiko.
anaitwa ndio Gervas. Babu yake ndio Thomas. Watoto wa Thomas unawafahamu?
Watoto
Wa Thomas.
nawafahamu.
Hapo sasa ndio
Na watoto wa Metiko.
Kuna Didasi.
Watoto wa Metiko nawafahamu wangapi?
Wa Metiko hata mmoja.
afahamu mtu mmoja, lakini watoto wa Thomas hawajua.
Unamfahamu tu aliyemzaa babu yako basi.
Alimza babu ya ndio huyo.
Huyo babu tu basi. Ila huyo Metiko hujui kama ana watoto wengine.
Hao siwajui.
Shughuli.
Kwa hiyo hebu tuulizane wazee.
Acha sema nafahamu nani? Nafahamu huyo John babangu, manini watoke na wafahamu. Lakini nikataka kusema wazazi wangu pia mimi nilijaribu kufanya hata kuoa. Nikajaribu kuoa ndugu, yani nilijaribu kuoa lakini nilijaribu kuoa nikakuta ndugu ni wa nyumbani. Lakini ndugu wa nyumbani sikujua kama ni watu wa nyumbani. Ni hii ilikuwa ni kosa ya wazazi. Wazazi kuniambia kwamba kizazi chako kimeishia hapa mpaka hapa. Ni ilikuwa ni kosa ya wazazi, sio mimi. Kwa sababu ningejua kama wazazi wangeniambia kwamba kizazi chako kimeishia hapa, usio hapa kwenda huku, mimi singeoa. Lakini kwa sababu
Mimi nilikuwa nataka kusema hivi, katika historia hii sasa ambayo ya kujua hivi vizazi vinne. Kwa kweli unajua kizazi cha kwanza ambacho mimi ninachokielewa mimi ambapo ni historia sasa, hicho kilizaliwa alivyonieleza yeye, ambapo ni mzazi wangu mimi Amoni. Sasa anieleza mwanangu, mimi nimezaliwa mwaka 1914 ndio nikatoka kwa sijui, umeona. Haya, akasema baba yake huyu ni mwaka huu wa 14, yeye ni mwaka wa 2. Huyo kizazi
1902.
na 2, huyo ambaye ni kizazi cha hicho nacho kilami cha tatu. Nilivyoambiwa mimi historia sasa kwamba yeye babake ni nani ni 1902 huko. Na huyo mwingine huyo sasa wa mwisho ambaye ninachokijua mimi. Umeona? Kwa hiyo sasa ukiangalia hivyo sasa katika historia sasa ya hao wazee wa zamani hao,
Idi mimi.
kama ninavyokuona sasa mimi, ukiwaangalia wale wazazi walivyokuwa wanaishi katika mazingira hayo, kukawa na babu huyo mmoja ambaye mimi nilimuona nikiwa Ni mdogo kama miaka 7, mimi nakumbuka miaka 10.
Ndio.
Maana nilikuwa ni kwenye mwaka wa 77. Ndio niko darasa la kwanza. Sasa kwa huyo babu tulikuwa tunaenda kule, alikuwa mzee sana. Sasa yeye akatuambia kwamba hivi wanangu, hapa mnavyoona mazingira haya, na ni hapa hapa kwetu,
Sasa leo kuongea tu kule haisumbui.
mazingira mnayoona haya, tumewalinda wanyama, tumewalinda nini.
Ile mkola kek.
Sasa nyinyi wajukuu wangu, sasa tulikuwa tunafungiwa ndani, kwenda shule unapelekwa na wazazi mwaka ule wa 77.
Mbona wale chalisa tikagoro. Izwana
Kwa hiyo sasa akatuambia kwamba hawa wazazi hawa sasa kuanzia mwaka ule wa 30 na kuanzia miaka 14 kuendea walikuwa hawajui kwamba kinachoendelea ni nini na kinachorudi ni nini.
yenye fungu ka
Wanachokuwa wanakula ni matunda, ni ndizi
kufia hapa hivi kwao.
na mitama na viazi. Lakini viazi sio hivi unavyoviona sasa hivi kama unavyoona shambani. Vilikuwa ni viazi viko vinaitwa viazi vikuu. Ndio vilikuwa tunavitegemea kama chakula. Ndio tulikuwa tunategemea kama ni. Sasa ukiangalia sasa kile kizazi cha nne kile sasa walivyokuwa wanaishi sasa, mimi hatujui kwamba walikuwa wanaishi kwenye mapango, hatujui kwamba walikuwa wanaishi wapi, lakini walikuwa wanaishi katika mazingira haya haya kama tunavyozungumza, na hatujui kwamba mifupa yao ilienda kushoto au kama walizikwa au waliwa na fisi.
Ndio. Haya, mtazamaji wa Spruce TV Online, hawa wazee wamezungumza mengi, wamezungumza vitu vingi. Inachoonekana kwamba sisi wote hapa tulipo hatufahamu kizazi cha ngapi? Cha nne, si ndio? Kwamba kizazi cha nne sisi hatukifahamu. Na je, hichi kizazi cha nne naye anakifahamu? Hii kitu bado itaendelea, bado tutajadili na tutauliza na tutatembea mitaani mpaka tujue yule ambaye anafahamu kizazi cha nne, je, kiko wapi, na tupate majibu. Wazee, kuna kitu bado mimi nakiuliza. Mzee una miaka mingi sana, na hapa mzee ana miaka mingi sana. Mzee, una wanawake wangapi? Wewe mpaka sasa hivi una watoto wangapi?
Mimi na watoto 7.
Watoto 7. Watoto 7 wote na mama mmoja?
Hapana, tofauti.
Mama tofauti tofauti. Mzee anataka kuniambia hiyo wanawake 7 wote ulikuwa unamudu vipi kuwa nao?
Sio wanawake 7, watoto ni 7.
Watoto 7. Wa mama
Wamama ni wawili.
wawili.
Mmoja watoto 4 na mmoja watoto 3.
Mmoja watoto 4 na mmoja watoto watatu.
3.
Na hao wote bado wapo kabisa.
Wapo.
Bosi.
Yeah. Unataka niseme aje?
Wewe una watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja tu. Na mzee hapo?
Mimi na watoto 8.
Watoto 8 wa mama mmoja. Huku kwingine hapa?
Na mimi na mmoja tu.
Huku kwingine
Huyo huyo. Mmoja tu.
Je, hebu niambie ulikuwa unaweza kumudu vipi kuwa na ulikuwa unaweza kumudu vipi kuwa na, umesema ulikuwa wake wangapi?
Wawili.
Wawili. Na watu walikuwa wanaishi nyumba moja?
Hapana. Kila mmoja na ploti yake.
Na ploti yake. Na mzee
Niko nayo nyumbani.
huyo ulikuwa ni mmoja tu?
Mmoja tu.
Na eneo ni hilo hilo. Sawa, hii tulikuwa tunagusia tu kidogo kufahamu. Je, amesema alikuwa na wake wawili lakini ana watoto 7. Na watoto wote hao wote wamewasomesha vizuri?
Wote na wamemaliza shule, hakuna ambaye hajamaliza form 4. Hapana.
Hebu tunataka tufahamu. Mtazamaji wa Spruce TV Online, wanataka tufahamu asili ya Kichaga leo. Leo tuko Rombo, mkoa wa Kilimanjaro. Kuna vitu nataka kufahamu. Hebu niambie mzee Amon, maisha ambayo wewe ulikuwa unaishi kipindi hicho, miaka hiyo
Sasa hao wanawake wawili.
cha wao wanawake wawili, na sasa hivi je, vijana sasa hivi kwa rika ya sasa hivi tuliokuwa nayo tunaweza kumudu kuwa na wanawake wawili?
Kwa vijana wa sasa hivi ni vigumu.
Kwa nini?
Ni vigumu kwa sababu maeneo wanayoishi tunasema inapimwa na futi. Na kwa sababu eneo linapimwa na futi, na vijana wengi nyumba wamepangisha. Akakutana na Amina, ye yuko ni Andrea, lakini nyumba wamepangisha. Ikifika mahali amekosa kodi ya mke wa kwanza na mke wa pili kule labda kumpata ili akakodishe nyumba nyingine, hiyo sio utaalamu wa ajabu. Lakini sisi tuliweza kuwa wanawake wawili kwa sababu maeneo tulikuwa nayo, ploti tulikuwa nazo, Chakula tulikuwa tunalima wenyewe.
Chakula.
Unaona, unalima viazi, unalima migomba. Sasa wewe unagawa tu ploti. Mama huyu anakaa huku ploti yake, huyu anakaa ploti yake. Baadaye baada ya mwaka mmoja miwili anakuwa anajitegemea mwenyewe na vijana wake. Na huyu mwingine anajitegemea na vijana wake. Umeona? Wewe ukija tu ni ushauri na mambo mengine. Kwisha.
Acha hapo, tunataka tuzungumze. Mzee Amon.
Baba.
Umezungumzia kwamba wewe ni Mchaga.
Ndio.
Ni Mchaga wa Rombo?
Ni kabisa.
Kabisa.
Mseri.
Mseri.
Jina Mseri.
Mseri.
Ni Mchaga wa Rombo. Kabila ni Mchaga. Lakini kunaitwa Mseri.
Mseri. Haya, tuzungumze hapo. Uliwezaje, si ulikuwa na mke wa kwanza? Huyu wa pili alikubali vipi mpaka uwe na mke mwingine wa pili? Huyu wa kwanza alikubali vipi mpaka uwe na mke wa pili?
Yaani nani huyu?
Si wewe umesema ulikuwa na watoto wote ni wanawake wawili?
Ndio.
Wakati mtoto mke wa kwanza ulizaa na watoto. Je, Watoto watatu.
watatu.
Huyu mama wa kwanza alikubali wewe kuwa na mke wa pili?
Kwa sababu ya desturi zetu sasa sisi Wachaga ambao ni Waseri, ni juhudi yako
ya kuleta watoto,
ya kuoa.
Ndio
Hebu msikia alichokiongea huyu mzee, anasema je?
Sasa niseme kwa kifupi. Tukisema japo mimi ni kijana mdogo, lakini kwa historia kusema, kwa historia fupi.
Ngoja kwanza mzee, kabla hujaendelea. Huyu mzee amezungumzia ni juhudi Hii juhudi ametufumba.
yake.
Juhudi yako ni ya kulima sana ama kuwa na ng'ombe nyingi.
Uwe na chakula cha kulisha wale watoto. Kwa sababu kama wewe huna mali huwezi pata mke. Kama huna juhudi huwezi pata mke.
Hii juhudi. Unajua bado tuko kwenye juhudi.
Kama huna juhudi ya kupambana, ni sawa. Utampataje mwanamke aje kwako akale nini? Na mwanamke anafuata mtu mwenye mali. Hafati mpumbavu. Katika kabila letu sisi la Wachaga. Sasa wewe kwa sababu na juhudi zako, basi unaamua moja mbili tatu utajua. Lakini juhudi za akishapata mahali pa kuishi, akishapata chakula,
kwa heri.
Kwa ndivyo tulivyo, mimi ndivyoona mimi kwa binafsi yangu. Mama vipi? Juhudi zangu ndizo hizi hizi, moja mbili tatu, naambia baba twende. Mama wewe huyu wa pili. Hakuniuliza kwamba kwani umeoa mke wa pili, una chakula cha kumpa? Usije ukashika vya kwangu. Nikamwambia mama vya kwako ni vyako. Na hivi huyu mwingine anayekuja ni vyake.
Ngoja mzee Amon. Oya, umemsikia mzee Amon alichokiongea?
Nimemsikia. Lakini hata mimi nataka nizungumzie swali moja kwenye hiyo kwenye ni uzao ni au juhudi.
Sasa hii yeye ndo amesema juhudi. Hiyo juhudi amesha.
Lakini hata niseme kwa kabila ya Uchagani, ya Uchaga, ya Kichaga. Mimi niseme mimi hata kama nilisoma elimu yangu naijua mimi elimu yangu imenifika. Nataka niseme nimefika form 1 mpaka form kwanza darasa la kwanza mpaka la saba au kwanza la saba mpaka form 4. Nataka niseme nimefikia wapi level yangu. Lakini hata niseme kusoma kwangu Uchagani wote najua kabila ya Kichaga. Sije kukuta mtu anasema kwamba tunaoa wanawake wawili. Tulikuwa tunajua kwenye utamaduni wetu tunaamini kwamba eti mtu anasema akioa wanawake wawili au watatu kuendelea mpaka hata 10. Ni labda tuseme labda nini tenganisha kitu kama hicho. Lakini hapo zamani, huko zamani huko kuna
Lakini Mzee Amon sasa hiyo zamani.
Labda niseme sio kizazi changu lakini.
Lakini mimi
chini ya kizazi changu kuna watu wazee huko nyuma. Labda walikuwa na wake watatu wanne. Sio kwa kizazi changu. Mpaka na kwa mpaka saizi. Umeona? Si kutana kizazi cha kuwa na wanawake watatu wanne. Labda iwe labda kabila labda au dini tenganisha kitu kama hicho. Labda dini tenganisha kitu kama hicho kwamba unafaa dini hii iwe na wanawake watatu, unaweza kuoa wanawake wawili watatu. Lakini kama dini ambayo nimezaliwa mimi kama dini ya Katoliki, hatuje kuwa na wanawake watatu wanne.
Dini unaweza mke mmoja, ndio sheria ya Katoliki ama Katoliki.
Mmoja.
Ukienda dini zingine ama Uislamu na dini zingine. Dini zingine zafuatilia. Mimi najua Katoliki. Ni dini ngapi? Moja. Najua mimi kama tunaweza kuwa mke mmoja.
Haya, embo tupate kwa mzee kidogo naye kwamba mzee amezungumza ni juhudi yako.
Yeah.
Juhudi yako ndio itakachokufanya wewe kuwa na wanawake zaidi ya wawili, kwamba kuwa na, amesema kuwa na mali, kuwa na nini.
Lakini hata nirudie hapo hapo. Mzee alisema kwamba kupata wanawake wawili watatu ni kwamba ni juhudi yako ya kufanya kazi na ni eneo uko nalo. Kwa kipindi changu mimi, kwa kizazi, sio kipindi changu, kwa kizazi niko nacho mimi, sitaweza kuwa na wanawake wawili au watatu.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Kwa hiyo maeneo hii eneo nilipewa mimi la kufanya la kukaa mimi na kazi naifanya mimi, sitaweza kuweka wanawake wawili.
Mzee Amon, kabla huyu hajaendelea.
Lakini kwa kipindi huyu mzee ambaye anasema anaweza kuwa na wanawake wawili watatu, yeye alikuwa na maeneo mengi ambayo anaweza kuwa wanawake wawili watatu, kwa sababu anajua ana simu ya kuweka huyu wa kwanza na wa pili watatu wakawapangisha na wakakaa.
Kwani mimi niulize kitu Mzee Amon. Kwani nikiwa na nyumba nimejenga na nina vyumba vitatu, kwa maisha sasa hivi sisi vijana nitashindwa kuwa na wanawake wawili?
Nakuomba urudie.
Wewe umesema juhudi yako zamani ndio imesababisha kuwa na wanawake, kwa sababu chakula kilikuwa ni kingi, maeneo ni mengi.
Sawa. Sawa.
Mimi nikauliza kwa maisha ya sasa hivi, hii karne ya 24 nadhani, hii karne ya 24 kwa vijana tuliokuwa sasa hivi, kama tuna maeneo tumepangisha, je, tuna uwezo wa kuwa na wanawake zaidi ya wawili?
Sawa.
Tutamudu?
Na ndio maana nikakwambia hivi, kama mtu umepangisha nyumba ya kwanza ukamweka mke wa kwanza, nyumba ya pili ukaenda ukapangisha katika maeneo tofauti tofauti, lakini hizo nyumba sio za kwako wala ploti sio ya kwako. Huyu mke wa kwanza imefika mahali umeshindwa kulipa kodi, ukawa mke wa kwanza ulimlipia mwezi ujao. Wewe huwezi kuona kwamba hapa utafungiwa nyumba. Na je, ukifungiwa nyumba utaenda wapi? Ikasa hiyo ni tabu kwa vijana wa sasa hivi. Ndio maana unakuta kwamba vijana wa sasa hivi wanakaa na watoto wenu nyinyi. Sio wa mzee kama mimi, watoto wenu nyinyi vijana sasa ndio mtapata hiyo tabu. Mtapata nini?
Hiyo tabu.
Hiyo tabu. Kwamba sasa atakuwa na msichana wako, amempangishia nyumba, atamwachia mimba, kwa sababu ameshindwa kulipa kodi, mtoto atazaa, watakuletea wewe na wewe nyumba umepanga. Je, sio hatari? Wazee kama mimi tulikuwa na maeneo tulikuwa nayo. Ndio maana tukawa na hiyo eneo la kuweza kuweka wake zetu, tukawa tuweza kutunza watoto wetu. Lakini kwa vijana ni ngumu. Lakini kwa vijana wengine baba zao walikuwa wana maploti na kawapa maeneo, walikuwa na magari na nini na nini, watajivunia mali za baba yao. Anaweza hata wanawake 10. Kwa sababu vyumba vinavyo vya baba yake alikuwa amejenga magesti nini nini. Sasa anapanga huko rosheni za wake zake, atajua kwa sababu tueme utajiri wa baba yake. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo na sisi sasa, kwa sababu sisi wazee kama sisi tuliweza kukaa tukapata maeneo hayo, tukawa na wake wawili.
Sawa, mzee Amon amezungumza. Labda turudi kwa mzee hapa. Kwamba mzee amesema kwamba kuwa na wanawake zaidi ya wawili ni juhudi yako, kwamba zamani mashamba yalikuwa mengi na zamani chakula kilikuwa kinapatikana kingi. Turudi kwa mzee. Je, ni kweli? Na uzungumzie, je, ni kweli ilikuwa inawezekana? Na uzungumzie, je, kwa maisha ya sasa hivi kwa sisi vijana na maisha yaliyokuwa magumu, kupanga nyumba ni gharama kubwa. Je, kwa sisi vijana tunaweza kuwa na wanawake zaidi ya wawili?
Nikwambie kijana. Mimi babangu alikuwa na wanawake wawili. Umeniona? Ni kwa nini alikuwa na wanawake wawili? Umesikia?
Wewe mzee Amon.
Umesikia bwana?
Mzee.
Baba alikuwa na wanawake wawili. Ni kwa nini hao nao?
Mzee Amon.
Cha kwanza, kuanzia hapo unavyoona mpaka kule unakokaa kwa mtu mmoja. Umeelewa? Shamba lina zaidi ya eka 10.
Mtazamaji wa Spruce TV Online, tuko na wazee katika kijiwe chetu hichi kwa hichi kipindi cha baridi. Tutakuwa tunakutana, tunazungumza mada nyingi, tuzungumze vitu vingi. Leo tumezungumza kufahamu vizazi, cha kwanza, cha pili, cha tatu, lakini hatujafahamu kizazi cha nne kilitokea wapi. Na je, hicho kizazi cha nne Hizo familia ziko wapi? Hakukuwa na watoto? Walikuwepo. Je, wameenda wapi? Tukakosa majibu. Na hapo hapo wiki ijayo tunataka tuzungumze kuhusu kizazi cha upande wa pili ambacho ni cha mama, nacho kipo ama kilienda wapi? Na hizi tusijikute tunaoana. Pia tukazungumzia maisha ya zamani kwamba wazee walikuwa na uwezo kuwa na wake zaidi ya wawili. Sasa hivi je, vijana tunaweza kuwa na wanawake zaidi ya wawili? Ikaonekana kwamba zamani mashamba yalikuwa mengi, chakula kilikuwa kingi. Je, kwa maisha ya sasa hivi, maisha ya kupanga, sisi vijana unaweza kuwa na wanawake zaidi ya wawili? Ukapata majibu kutoka kwa wazee tukazungumza. Lakini wiki ijayo tunataka tupate majibu ya kuhusu kizazi cha kwanza cha upande wa mwanaume, ndipo tutaanza mada nyingine ya kuhusu kizazi cha mwanamke. Je, nacho kipo? Hawa ni wazee ambao tuko nao wakiwa wanakunywa soda zao taratibu taratibu, na tukizungumza kipindi hichi cha baridi. Hii ni Spruce TV Online. Ukitaka kutupata, ingia YouTube, andika Spruce TV Online, utatupata. Namba zetu za simu zinapita hapo. Subscribe, share, like, comment, ndio tuendelee kufanya vipindi vingi sana. Ama wazee mnasemaje?
Tuko sawa.
Kwa wiki ijayo tumekubaliana kwamba tunataka tuendelee tufahamu vizazi vingi.
Sawa.
Si ndio eh?
Tuko sawa.
Mtazamaji wa Spruce TV Online, usikose wiki ijayo, kipindi hichi kinaendelea. Majibu ambayo tuliwaongea leo, wiki ijayo utayapata. Tutaruhusu wazee waende wakaulize, huyu ni mzee na yuko mzee, akaulize hao wazee wengine, je, anaweza akafahamu hicho kizazi kiko wapi? Tusijikute tunaoana na tufahamu.
Yeah.
Spruce TV Online.